Jana, ikiwemo serikali yenyewe kuniwekea mapingamizi, lakini ukiangalia hata wagombea wengine ambao waliweka mapingamizi ni kama mapingamizi yalikuwa yanafanana, mapingamizi yote ya kufanana, ni kama yameandikwa tu na mtu mmoja na maamuzi ya tume yaliyotolewa. Sasa kwa maamuzi ya tume yaliyotolewa nitayatolea ufafanuzi baadaye, nitatoa msimamo wangu juu ya yale yaliyotokea, lakini nataka kuambia kwamba wananchi wote wanaofuatilia wawe na utulivu. Tutachukua hatua na nitachukua hatua ambazo zitaendelea kuhakikisha kwamba demokrasia ya nchi yetu haiwezi kuchezewa kwa namna yoyote na mtu yoyote, na wala nchi yetu haiwezi kubinafsishwa kwa namna yoyote na mtu yoyote. Kwa hiyo nitatoa msimamo huo muda baadaye, baada ya kutafakari mambo yote yaliyotokea, kwa sababu hata uamuzi wa tume umenikuta nikiwa humu mahakamani, na mimi ilikuwa ni lazima nimalize hii kazi ngumu niliyokuwa nayo ya kuja kusikiliza hii kesi ya mwenyekiti wa chama cha Chadema. Kwa hiyo kwa sababu sasa hivi ndio naondoka hapa, baada ya muda mfupi statement yangu na msimamo wangu juu ya jambo hili nitautoa, lakini hautakuwa msimamo wa kurudi nyuma, utakuwa ni msimamo wa kusonga mbele kuhakikisha kwamba demokrasia ya nchi yetu, mtu yoyote yule ambaye anataka kujificha nyuma ya kapeti kwa ajili ya kuliingiza taifa letu kwenye matatizo makubwa, hatutakubaliana na hilo. Kwa hiyo mtapata taarifa na mtajua hatua zinazofuata ni zipi baada ya haya yaliyotokea. Asanteni sana.
Labda hapo na swali kidogo, Mheshimiwa MPINA. Kuna vile vipeperushi ambavyo vinasambaa kutoka Kigoma ambavyo vina mgombea wa rais, mgombea wa CCM, lakini chini yake kuna mgombea Zitto Kabwe. Vimekuwa vikileta taharuki mtandaoni, zikimaanisha kwamba kuna labda AST, kuna nyumba, kuna kitu kinaendelea, ndio maana yale yanafanyika. Labda wewe ulivyoona hizo kipeperushi una mtazamo gani kuhusiana na hayo?
Siwezi kulitolea comment yoyote jambo hilo kwa sababu swala unapoliona kwenye mtandao huwezi kujua mmiliki wa hiyo nyaraka au hiyo document ni nani. Kwa hiyo huwezi uka accuse chochote mtu yoyote kwa sababu huwezi kujua owner wa hilo jambo ni nani. Ndio hivyo tunavyoweza kusema.
Ni asubuhi ya Septemba 15, siku ya Jumatatu, siku tofauti kabisa kwa wafanyabiashara zaidi ya 700 wa soko la Kawe jijini Dar es Salaam. Siku ya jana ni siku tofauti na leo, walikuwa wakija hapa ni kuanza biashara. Leo ni siku tofauti kabisa ambao wanakuta mabanda yao yote yameteketea kwa moto. Taarifa ya kamanda wa zimamoto na uokoaji ameeleza kulikuwa na wafanyabiashara zaidi ya 700 katika eneo hili, na kwa tathmini ya awali akawa anaeleza asilimia 70 wameweza kuathirika na janga hili la moto. Mimi ni Yasini Ngitu kutoka usiku, niko nakuletea ripoti mpaka asubuhi hii kutoka Bongo5. Endelea kuwa na Bongo5 kwa update na matukio mbalimbali, lakini pia
Alafu kuna maji tena kwingine pale, sababu kama yangu ni
Ndio umebaki nazo hizo eh? Wewe, hivi sikukupa hii? Hatukuchomeka hii? Yaani hapa mna kitu cha kufanya.